Guys, kama kawa kama dawa bwana, unyama ni mwingi sana leo. Tuko pande fulani hivi, pande za Magole, tumekuja kumtembelea mpishi maridadi sana wa keki na tuko live hapa kupitia Asili TV Online baby. Mimi naitwa King Drama Boy, niko na
Bana, mimi naitwa Steven Jesalu ndani ya Dumila Trending. Yeah.
yes, mpishi mmoja ambaye siku zote mimi namwambiaga katika top 10 ama top 30 ya wapishi wa keki mkoa wa Morogoro, yeye yupo. Sasa kwa nini yupo na ana vitu gani vya zaidi ambavyo anavifanya kwenye masuala zima ya makeki? Tuko naye hapa leo na tumemtembelea kwake. Eh bwana, mambo vipi sia?
Mambo poa.
Unyama?
Nyama.
Naona mishe zinaendelea uongo.
Yes.
Msimu umeanza.
Eh.
Oda zinaingia.
Ah, kama kawaida.
Okay,
Tunamshukuru Mungu.
tumekusurprise leo.
Yes.
By the way, vipi umetupokeaje?
Ah, karibuni.
Ah, asante sana.
Mm.
Na tumekukuta una kazi hapa, si ndio?
Ndiyo.
Nafikiri ndio uko eneo lako la kazi.
Yes.
Mhm. Hebu kabla hatujasonga sana, naomba ujitambulishe majina yako kamili alafu tutaendelea.
Mm.
Mbona kama unacheka?
Yeah, nafurahi kwa sababu naona vitu vitamu hapa, si unajua.
Vitu vitamu tamu. Na watu ambao wanatazama Asili TV Online sasa hivi wanatamani kujua majina yako kamili ambayo unaitwa. Mimi nakujua kama Asia Makeki. Labda una jina lingine?
Hapana. Kwa jina kamili la kuzaliwa kabisa naitwa Asia Nasibu Kitemo.
Okay, ile jina ambalo la kutafutia ugali mjini na liko branding ndo Asia Makeki.
Mm. Asia, Asia Makeki, yes.
Kuna mtu alipata idea ya kukupa kwamba bana, kwa nini usiitwe Asia Makeki? Yupo ama ni wewe mwenyewe?
Hapana.
Mhm.
Hamna mtu ambaye amenipa idea hiyo, lakini
Mm.
kipindi naanza hii kazi nilikuwa napenda sana kufuatilia fuatilia mambo ya mitandao kwenye simu hizi haswa Facebook.
Mm. Okay. Mm.
Kwa kuna mtu nilikuwa napenda sana kumwangalia katika mtandao wa Facebook, jina yake anaitwa Aika.
Mm. Aika naye anapika keki.
Aika Makeki, yes. Nilikuwa namfuatilia sana huyu dada.
Okay.
Kwa hiyo nikasema kwa nini na mimi nisiwe Asia Makeki?
Kwa hiyo ukaona nichukue huku niweke huku.
Yes, nikalipenda jina lake na ndio maana.
By the way, imenoga kali sana. Brand inaenda.
Kwa hiyo ina maana haya unamwaga baadaye.
Ah, asante. Hapana, watoto wapo.
Ah.
Watoto no.
Wanakula, wanapenda.
Okay, vipi kazi zinavyoenda? Ulianza lini kutamani kupika keki na kwako umeingia hizi keki hizi na sherehe nyingi nyingi. Labda saa hizi umeanza kwako ni kamati za harusi ama inakuwaje? Kazi yako inaendaje? Brand yako ikoje kwa sasa?
Kazi yangu inaenda vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, oda zinakuja.
Mm.
Oda zinakuja na kazi hii nilianza mimi, nilijifunza mwenyewe, sikwenda kusoma.
Okay. Mwenyewe. Eh? Ulijifunzaje? Yaani uliwezaje? Kwa sababu sisi tunajua
Sikwenda kusoma. Nakumbuka kipindi naanza kupika keki kwa mwaka 2013 rasmi 2013 almost sasa hivi ni 2024, si ndio?
ambapo ni almost kama miaka mingapi? Yeah, yes.
Yes, hapo ni miaka mingapi? Kitu kama miaka 7 8 hivi.
Mm.
Yes.
Okay.
Sasa nilianza tu mi nilikuwa napenda sana kula keki.
Mm.
Kula keki, nilikuwa napenda sana kula keki. Nilikuwa nikienda mjini, kulikuwa na vikeki fulani vilikuwa vinauzwa kwenye vinafungwa hivi kama vikeki vya kopa tulikuwa tunauziwa vile zamani.
Mia mia au? Zamani, yeah, yes.
Nilikuwa napenda sana kununua vile vikeki.
Mm. Okay.
Umeona? Nakuja na vikatakata na kula na wadogo zangu, dada
Okay.
Kwa hiyo kwa upande mwingine ni kwamba huu mwili unatokana na
zangu. Hapana.
Na keki keki.
si ndio?
Hapa.
Mimi natamani kujua bana Asia Makeki. Yaani mimi ujue mimi unavyoniambia kwamba nimejifunza mwenyewe, uliwezaje yani hapo sasa kwenye kujifunza?
Sasa nakuja kwenye hiyo story nili.
Yes. Mm. Okay, uliwezaje sasa kuchanganya mchanganyiko na kwa sababu umejifunza mwenyewe mpaka ukapata mchanganyiko kwa mara ya kwanza. Alafu pia hapa ili inakuwa hivi ina combination gani? Maanake hapa naona tayari.
Hapa nina keki tatu.
Mm.
Nimeunga keki tatu, lakini nataka hii keki tatu hizi hapa itatoka keki hii.
Mm. Moja.
Yes.
Okay.
Hapa nina vanilla keki.
Mhm.
Vanilla keki. Vanilla ni hii hapa.
Okay.
Hii ni ladha inaitwa vanilla.
Vanilla.
Yes. Nimetia katika hii keki ya kwanza. Hii keki ya pili ni chocolate cake.
Mm. Chocolate flavor.
Chocolate flavor nayo pia ipo hapo.
Hiyo.
Okay.
Na hii hapa, hii ya tatu na ladha fulani pia hii hapa.
Mm. Mm.
Japo hapo haina jina, Ehe, inaitwa butterscotch.
Okay. Mhm.
Ni keki ya tatu.
Hii ni nini?
Hii ni mashine yangu ya kazi.
Okay, ambayo
Inaitwa mixer.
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 Ah, sisi mixer tunajua sana mixer DJ.
Ni kwa sababu inachanganya.
Ah, okay.
Yaani hapa ndo nachanganyia kila kitu.
Ah, okay.
Kwa hiyo ili kamilike tupate hii hapa twende kwenye kuoka, tunatakiwa tuchanganye na nini
Sawa sawa.
Lazima tuchanganye
pale?
Lazima utumie mixer.
hapa.
Okay.
Lazima utumie mixer.
Mm.
Hapa kwenye mixer huwa naweka mayai.
Okay.
Naanza kwanza Blue Band na sukari
Mm.
Mm.
na vichanganya kwa pamoja.
Mm.
Vinachanganyika vizuri, nakuja natia mayai, nakuja natia unga wa ngano pamoja na uchanganya na baking powder.
Mm.
Pia natia ladha.
Aha. Okay.
Mm.
Ladha ziko aina tofauti tofauti. Ndio pamoja na hizo nilizokuonyesha hapo.
Mm.
Okay.
Vikisha kuwa tayari natia katika sufuria zangu, nazo baking tin zangu, natia naweka baking tin.
Nini?
Namaanisha sufuria zile za kupikia
Ah, okay.
Ah, okay.
keki.
Okay.
Hapo tuache hapo, eh?
Yes, napeleka kwenye oven. Oven yangu iko ndani na beki.
Mm. Okay.
Ehe, zikisha kuwa tayari keki zangu, narudi mezani.
Kwa hiyo wewe una mixer, una beki, ehe.
Kubeki it means naoka.
Ah, okay.
Ah,
Naenda kuoka.
okay.
Yes. Zikisha kuwa zimeiva, narudi mezani kwa ajili ya kuzipamba kama hapa mlivyonikuta.
Inakuchukua muda gani kukamilisha keki moja?
Keki moja kama kwenye kupika.
Mm.
Kwenye kupika keki moja naweza nikatumia hata saa zima.
Okay.
Aha. Kwa hiyo yani keki moja kuanzia maandalizi hadi kuikamilisha kuwa tayari kwa matumizi ni saa moja.
Na si kuanzia maandalizi mpaka kuwa tayari naweza nikatumia saa zima, saa moja.
Ah, kumbe kwa siku sasa unaweza ukatengeneza keki hata
Nyingi, naweza nikatengeneza keki nyingi. Na hii kwenye kubeki siendi na sufuria moja. Nikichanganya hapa mchanganyiko wangu,
mm.
Mm.
hapa natoa sufuria hata kama 3 au 4.
Sawa. Naona kuna maji hapa.
Mm.
Haya yanahusika kwenye mixer pia.
Yeah, hapa pia yanahusika maji.
Aha.
Nikiwa na pamba, mimi napenda hii hata kama nikiwa nimeilainisha, nakuwa na chovya maji na
Mm. Ah, okay. Yeah.
Okay, bana hapa ni site kwa Asia Makeki, jiko limeenea. Kuna hii inaitwaje bwana mzee mwanangu?
Mm.
Hii inaitwa mixer, sio mixer DJ, a a.
Hii inaitwa mixer. Yeah.
Ile ni mixer ya kuchanganyia mchanganyo na keki hapa imekamilika na imenyooka, keki tayari, bado kupambwa tu na vitu vingine. Utakuja kushuhudia na kuona keki hii inabadilika vipi kuwa na muonekano mzuri. Kaa hapo hapo usibanduke kwenye Asili TV Online. Mimi naitwa Kid Drama, niko na Steven Jesar.
Yeah.
Okay, bana bado tupo na wewe na leo tumemtembelea Asia Makeki, mkurugenzi wa kampuni ya kutengeneza keki Tanzania na Morogoro. Of course yupo kwenye listi ya wapika keki bora kabisa, na kama mpata kuona pale kuna brand, yes. Yes, waoneshe, yes. Hii hapa inaonyesha Asia Makeki, umeona inakurahisishia hata hapa unaweza kuona namba zake za simu kwenye Instagram yuko Asia Makeki, kwenye Facebook Asia Makeki vivyo hivyo. Ni bana ametisha sana, keki tamu, keki za kwenda. Vipi nani mwezi huu kuna jambo gani linatokea hapo mbele? Kuna makeki mangapi? Ngazi 4 5 zimeshawahi kwa oda nini?
Oda zipo, oda zipo, tuna oda za harusi, tuna oda za birthday kila siku, tunamshukuru Mungu riziki zinapatikana.
Mm. Okay, hivi keki unaanzia shilingi ngapi kutengeneza?
Mi keki naanzia 20,000 kwa mwisho wa bei.
Mpaka hivi. Okay,
Asia, mimi natamani kujua kitu kimoja.
Yes.
Wewe ni kijana, si ndio, wa Kitanzania ambaye biashara hii umejiajiri, si ndivyo?
Yes. Ndiyo.
Au umeajiriwa?
Hii nimejiajiri mwenyewe, sijaajiri.
Umejiajiri mwenyewe.
Yes.
Aha. Sasa kuna namna fulani ambayo unaitumia kwa ajili ya kuweza kuhakikisha unapata jina kubwa ulilonalo mpaka tumefikia hatua ya kufika hapa, wateja.
Ni kweli.
Ni namna gani ambavyo wewe umejiwekeza katika biashara yako au ni njia gani ambazo wewe unazitumia kuendelea kudumu kwenye hii biashara yako, sababu ulituambia una takriban miaka 10 sasa huko kwenye hii biashara.
Mimi kwanza katika biashara hii
Ndio.
nashukuru sana. Kwanza kitu cha kwanza mitandao ya kijamii, haswa Facebook kwa upande wangu.
Mm.
Facebook ndio imenifanya mpaka nimejulikana na watu wote ambao wanamjua Asia Makeki. Kwa sababu nilikuwa ni kila keki ninayoipika lazima niposti. Nikiposti na jina langu, location, napatikana mahali fulani, namba zangu za simu hizo, watu wananipigia, dada tunataka keki, niko sehemu fulani. Kwa sasa hivi nimejulikana sana sana, na posti keki nyingi, sehemu tofauti tofauti.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba Unajulikana sana kwa ajili ya kuposti mitandaoni, yaani kwa njia hiyo.
Of course. Yaani hiyo ndo kubwa sana, ndio
Natamani kujua siku ambayo umetengeneza keki ya kwanza ilikuwaje, kwa maana ya keki ya biashara, sio ya matumizi ya nyumbani.
Keki ya biashara ya kwanza nakumbuka.
Hali ilikuwaje?
Aisee, kwanza nilikuwa nina hofu.
Mm.
Nakumbuka mteja alinipigia simu siku hiyo. Dada, nataka keki ya 20,000. Mimi kweli nilikuwa napika keki, lakini ile kujiamini kwamba hichi kitu nitakiweza, nilikuwa bado sijiamini, kwa sababu kweli nilikuwa ninasema hapa napika, lakini sikuwa na uhakika na kitu ninachoenda kufanya kifanya.
Mm.
Kiukweli nilikuwa nina mawazo sana siku hiyo. Lakini namshukuru Mungu nilifanya kitu kizuri na kitu kilienda kwa mteja na aliipenda keki yangu na alinipigia simu, dada, nashukuru nimepata keki nimeipenda sana. Nashukuru kwa hilo. Basi na mimi pia nikashukuru, na ndio sababu mpaka leo imenipa ile nguvu ya kuendelea kupambana.
Okay, nice sana bwana Asia. Natamani nijue nyakati mbili. Kuna nyakati ambayo ilikutokea ukapata changamoto keki haikuwa nzuri. Ilikuwa ni lini na siku gani ambayo ulitengeneza keki kali ukaipenda wewe mwenyewe? Siku ambayo keki ikakuchanganya na
Eh.
Siku mbaya.
wateja wako attention, natamani kujua si hata namjua anakiwasha.
Mwenyewe ukasema hapa nimepuyanga.
Ilikuwa lini na tukio gani?
Nakumbuka ilikuwa tukio moja hivi. Kuna mdogo wangu ananiamini sana kwenye hii kazi.
Mm.
Okay.
Alafu ilikuwa birthday yake. Dada, nataka keki. Hiyo keki mpaka leo sitakuja kuisahau. Nikiangalia kwa jinsi nilivyoipamba kwanza na shukuru Mungu wangu. Nasema ni mimi kweli nilifanya hichi kitu. Lakini kiukweli yule mdogo wangu kwa kuwa aliniamini. Kwa yeye aliniambia dada nimeipenda. Ila mimi nikajua tu kwenye kwamba hichi kitu
Hakipo sawa hapa, nimefeli.
nimefeli. Yaani nilifeli.
Unahisi nini ambacho kilikukwamisha siku hiyo?
Kilichonikwamisha ni kwamba kwanza kipindi nafanya hiyo kazi siku hiyo, cha kwanza nilikuwa na oda nyingi.
Okay.
Alafu ikafika mahala unajua tunachoka.
Yes, yes.
Tunachoka. Kwa hiyo nikawa nimefanya zile ambazo zilikuwa na haraka, maana kulikuwa na mahafali hapo Dakar. Kwa hiyo nikafanya zile, sasa ilivyokuja kufika hatua ya kufanya keki yake.
Umechoka.
Nilichoka. Yaani nilichoka, nilifanya tu mradi, yaani sitaki kumfelisha. Lakini nilijua kabisa hapa nimepuyanga.
Lakini jambo lilienda hivyo hivyo.
Jambo lilienda, namshukuru Mungu hakukasirika. Na
Okay. Akaipokea.
akaipokea.
Okay.
Asia,
Kuna swali moja hapa kabakiza.
yeah.
Baada ya kuwa hilo changamoto kutana nayo, kuna siku gani ulitengeneza keki ikawa nzuri?
Keki nzuri, keki nzuri ipo.
Ilikuwa lini?
Keki nzuri ipo. Kuna keki moja hivi nilifanya ya harusi. Naipenda mpaka kesho.
Harusi ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa harusi ya mwaka 2020.
Mpaka sasa ni miaka 4. Okay.
2020 nilipewa oda ya keki ya harusi. Hiyo keki ilikuwa ni ya rafiki yangu.
Okay.
Harusi rafiki yangu alikuwa anaolewa. Kwa familia nini wakaniamini, wakanipa kazi, nikafanya. Kiukweli naipenda mpaka leo nikiangalia.
Kwa hiyo siku hiyo haukuwa na kazi nyingi?
Wala sikuwa na kazi nyingi zaidi yake.
Ulitulia.
Okay, Jesa, endelea kuwa na swali hapo.
Nilitulia nikafanya kitu kizuri.
Yeah, Asia, kuna kitu umezungumza hapo awali ukasema kwamba siku unatengeneza keki ya kwanza ulikuwa na hofu sana, sawa, lakini uliitengeneza na ikakamilika na ukamkabidhi mwenye kazi yake, si ndio?
Yes. Yeah. Ndio. Mwenye, yeah, ndio.
Tuzungumzie hapo kwenye hofu. Unajua kuna vijana wengi ambao wana ndoto za kupiga hatua fulani katika maisha na wanatawaliwa na huyo adui anayeitwa hofu.
Yes.
Hofu.
Ulitumia njia gani wewe kuepukana na hiyo hofu mpaka dakika hii ukipigiwa simu nahitaji keki, yani unasema yes. Ulitumia njia gani ili mtazamaji sasa ambaye anakutazama saizi kupitia Asili TV aweze kujifunza jambo kutoka kwako? Nijibu kwanza hilo.
Yaani kipindi napigiwa ile simu nilipokuwa na hofu kipindi kile, nilikuwa bado sijiamini.
Mm.
Sasa kumbe nimegundua kitu. Ukiwa una nia na jambo lako fulani, usijaribu kukata tamaa.
Hebu rudia kwa herufi kubwa. Ukiwa
Ukiwa na nia ya kutaka jambo lako fulani, Usijaribu kukata tamaa.
Sio maneno yangu, mtazamaji wa Asili TV, ni maneno ya Asia Makeki. Yeye anasema kwamba ukiwa na nia ya jambo lolote usithubutu
Kukata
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 tamaa
tamaa kabisa, usikate tamaa hata kidogo.
tamaa.
kabisa.
Yeah.
Yes.
Yaani usiruhusu hicho kitu kikutawale. Mimi nilikuwa kweli nilipigiwa siku simu nikawa na hofu, lakini nikasema hichi kitu mimi nani nishindwe? Eh?
Mm.
Kwa nini nishindwe? Nikafanya nikaweza. Na ndio ikanipelekea ile hali ya kujiamini kwamba kila atakayenipigia simu, bwana nataka keki, najiamini, najua hichi kitu lazima nitakifanya, nitakiweza, hii ndo kazi yangu, naipenda, nitakiweza.
Tayari. Tayari ndo kazi yangu. Mm.
Na ni kweli nilikuwa nafanya, napambana, hatimaye mpaka leo, yani wengi wamenijua, wengi wananijua. Nashukuru Mungu.
Wewe Asia, wewe ni mtoto wangapi kati ya wangapi?
Mimi ni mtoto wa tatu kati ya watoto watano wa mzee Kitemo.
Kwa hiyo na wadogo zako wawili wana
Na wadogo zangu wawili na dada zangu wawili.
upo katikati kama mwili wako kati kwa kati, eh?
Ni wakati.
Na labda umeolewa au
Ndiyo, mimi nimeolewa na mume wangu. Mume wangu ninaye, mume wangu ninaye,
una mume wako. Yaani anasisitiza nina mume wangu, sio nina mume.
Jimbo limewaiwa mabibi na mabwana.
Eh.
nina mume wangu. Mume wangu anaishi Dodoma.
Ni mama wa watoto wa
Ni mama wa watoto wawili. Ehe. Yeye yuko Dodoma kikazi.
Okay. Sawa sawa.
Vipi lakini yeye alikuwa na kusupport wakati unaanza ndoto yako?
Sana, yani nakumbuka siku hiyo nimepika keki. Katika hizi process za kujifunza. Napika, yani kwanza mume wangu anapenda sana keki.
Sawa sawa.
Sana. Katika kitu anapenda ni keki.
Huyo mwenzake na King Drama hapa.
Yeah.
Yeah, mimi napenda sana. Unajua keki ni tamu sana. Kwa hiyo
Anapenda keki.
Ehe.
akashawishika zaidi.
Nilipika keki siku hiyo mimi ilikuwa haijaiva vizuri.
Na akakwambia ukweli.
Kipindi naanza kujifunza. Asi yeye nikampa hiyo keki ale. Akaniambia ni tamu. Sasa mimi naambia mbona hii naona kabisa mimi haijaiva vizuri. Wewe unaonaje tamu? Akasema ni tamu. Ila baadaye nikaja kuwaza nikasema aliongea vile alikuwa na maana.
Hebu angalia kamera ili urudie hilo neno.
Aliongea vile alikuwa na maana.
Anakutia nguvu.
Ananitia moyo. Yaani anajua kabisa hichi kitu ni kibaya. Nimefanya wrong lakini kaamua kufanyaje?
Yeah. Bana, samani kabla hujaenda mbali.
Kunipa moyo.
Mtazamaji wa Asili TV, kuna kitu kikubwa hapa cha kujifunza kutoka kwa shemeji yetu, si ndio Mr. popote alipo, salute kwako, kwamba unatakiwa umsupport mwenza wako kwa namna moja au nyingine.
Ametisha, ametisha. Yes, kuna swala la biashara.
Usimkatishe tamaa. Yeah, haijalishi anafanya kitu gani, anafanya sanaa, anafanya nini, lakini anapofanya jambo, kabla ya kumwambia bwana umeboronga, kwanza mpe nguvu ili aweze kupata nguvu ya kufanya zaidi. Hongera sana.
Asante.
Maana Asia, kwenye biashara yako ya keki ambayo unafanya toka uanze kufanya kwa mwaka ambao umetutajia hapa, namna gani imeweza kunyanyua uchumi wako wa kimaisha, namna gani ambayo imeweza kunyoosha minyororo ambayo ilikuwa ipo na kusumbua kwenye masuala ya kifedha. Okay, labda tunatamani kujua vitu kadhaa ambavyo vimeweza kupiga tiki baada ya kuwa tayari sasa biashara ya keki imeingia mjini.
Kwenye swala hilo la riziki namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kiasi kikubwa.
Okay.
Riziki inapatikana. Riziki inapatikana, majukumu tunasaidiana na mume wangu.
Okay.
Tunasomesha watoto, viwanja vimenunuliwa, vimejengwa kupitia hiyo biashara ya keki.
Viwanja vimenunuliwa. Okay.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Riziki inapatikana.
Okay, kuna sasa baada ya kuwa na faida, unajua ukiwa unafanya unapata faida, kuna zile changamoto ambazo zinakuwa zipo. Keki zina vitu vingi sana najua.
Sana.
Je, kuna changamoto gani ambazo unapitia kwenye masuala zima ya kuanza kufanya biashara zako za kuandaa keki? Kuna changamoto gani ambayo kukuta ama zinazokuwepo mara nyingi zinajirudia? Maana kuna changamoto zingine yes unapambana kuzitatua, lakini zinakuwa ziko sehemu ya kazi, yani hazikwepeki.
Tofauti na kazi hii ya keki, ni kazi gani nyingine ambayo unajishughulisha nayo?
Mimi tofauti na hii kazi ni mama wa nyumbani. Yeah, ni mama wa nyumbani, ila nina biashara zangu pia ndogo ndogo na kasehemu kangu pale cha duka, nimefungua pale, nimeweka kijana.
Yaani King Drama anaduka kupitia keki.
Naam. Yes.
Ehe.
Ni hiyo duka langu.
Hizi ni faida.
Yupo pale kijana anauza. Na duka pale kupitia
Kazi ya keki hiyo.
kazi ya keki, yes.
E bana, hii ni keki safi sana kutoka kwa Asia Makeki.
Na tumeweza kumtembelea hapa kwake, tumeonja kiukweli iko safi kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo kama alivyojieleza hapo, unaweza ukamtembelea katika kurasa mbalimbali za kijamii, lakini pia na namba yake ya simu kama alivyoweza kuitaja, ukaweza kujipatia keki safi na bora kwa ajili ya shughuli yako kwa gharama nafuu sana kwa muda sahihi, eh?
Yeah, napatikana Magole karibu na Mnadani. Karibuni sana wote wote wote, nawapenda.
Jamani, shughuli ni keki.
Shughuli keki.
Usije ukaharibiwa shughuli yako. Jamani, sijui keki imetoka kama ugali.
Shughuli ni keki. Shughuli.
Njoo kwa Asia, hakuna mbambamba. Mambo yamenyooka kama rula.
Kwa hiyo ina maana hata mimi nikitaka picha yangu ikae hapa inakaa.
Keki tamu. Inakaa wewe tu.
Wow.
Yeah. Inakaa.
Hongera.
Bana, sisi tunaenda.
Karibuni.
Haya, asante.
Au niwageleke keki.
Tufungashie.